Shirika lisilo la kiserikali limeweka mtambo wa kawi ya miale ya jua ya thamani ya shilingi milioni 4.3 katika kiwanda cha kusafisha maji cha Kambi ya Juu, kaunti ya Isiolo, ili kupunguza gharama za umeme na kuboresha huduma ya maji kwa wakazi wa eneo la Bulapesa. Mradi huo wa upatikanaji endelevu wa maji safi unatekelezwa chini ya mpango wa serikali wa utekelezaji miradi haraka kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Isiolo na shirikisho la Millennium Water, na unalenga kupunguza gharama ya juu ya usambazaji maji kwa kutumia nishati ya miale ya jua. Waziri wa maji wa kaunti ya Isiolo, Guracha Sariti, anasema ada za umeme za kila mwezi za kampuni ya maji na maji taka Isiolo imeshuka kutoka shilingi 600,000 hadi takriban shilingi 200,000 kutokana na mradi huo ambao pia umerahisisha upatikanaji wa maji. Afisa wa miradi katika shirika la misaada la kanisa Katoliki, Timothy Ngure, anasema mbali na suala la kawi, mradi huo pia utazingatia usafishaji wa maji kwa kutumia dawa ya chlorine moja kwa moja na kudhibiti uunganishaji haramu wa maji.
This reduction will make this project sustainable by maintaining the water kiosk, the pump houses, and also maintains and replace the worn out pipes. And therefore, again, the time for water supply has been increased from initially a limited time to a long period. That means that the community now can get adequate amount of water within this long period of time.
Introduce smart water metering. Kama hapa tumeweka 2 meters ambazo zinasaidia IWASCO kujua ni maji gani inapampiwa kwa communities, na the difference wanaweza jua kama maji yote inaenda kwa intended beneficiaries ama kuna ingine yenye inapotelea.